Ikiwa leo ni siku ya Aprili 11, chungu cha tisa kwa Waislamu wote ambao tunaadhimisha ule mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ulimwenguni kote, niwaambie Ramadhani karimu, na nichukue fursa hii kukaribisha katika ulimwengu wa kidigitali, nikwambie karibu sana Global TV. Mwanadada Hellen Majeshi aka Ruby bwana ameushitua ulimwengu na posti yake ambayo ameipandisha jana usiku, masaa machache tu yaliyopita, ni usiku wa kuamkia leo. Maskini Ruby bwana anatamani kufa ili akapumzike. Iko hivi. Star Bongo Flava anayeaminika kuwa na kipaji kikubwa cha kuimba, Hellen Majeshi aka Ruby ameushtua ulimwengu na posti yake yenye maneno yanayoonyesha kukata tamaa na maisha haya ya duniani. Ruby ameandika kwamba najisikia tu nife nikapumzike na ya dunia. Sasa unaweza ukajiuliza, mtu maarufu kama yeye aliyezungukwa na fursa nyingi za kiuchumi anafikiaje hatua kama hii ya kutamani kufa? Au itakuwa na changamoto za kutofautiana na shoga zake, jambo ambalo bado haliniingia akilini. Au itakuwa ni mambo ya mahusiano ndio yamemfikisha hapo? Inawezekana, maana hiko ndio kitu pekee ambacho kinawasumbua na mastaa wengi, matajiri wengi pia kama vile Will Smith. Lakini pia ikumbukwe hata Harmonize kwa sasa anateseka na swala la mapenzi mpaka kufikia hatua kuweka mabango barabarani. Posti hii bana ya Ruby imekuja kuzua mitazamo tofauti tofauti kwa watu tukijiuliza maswali. Lakini Mwijaku akaona isiwe kesi, kupitia Twitter yake akatweet kwamba ametweet waraka ambao ameuelekeza kwa Kusah ambaye ni baba wa mtoto aliyezaa na Ruby. Ameandika, haraka mtafute Ruby na unene jambo juu ya maisha yake pamoja mtoto aliyemzalisha. Umemharibia maisha Ruby, ukamkimbia na kumwachia malezi mpaka anatamani kufa. Mtafute haraka usiku huu. Huyo ni Mwijaku, ujumbe wake ambao pia ameuleta hadi kwenye mtandao wa Instagram akiuelekeza kwa Kusah ambaye ni baba mtoto wa Ruby. Umeona bana eh? Iko hivyo. Sasa hatujui sababu rasmi ya kufikia Ruby kuandika ujumbe kama huu utakuwa ni nini. Bado tuendelee kusikilizia, ulimwengu utazidi kutujuza kwa sababu muda ndo unaozungumza. Sisi kama Global TV tuko pamoja na Ruby, na kama kuna tatizo lolote basi zidi sana kumwomba Mungu, lakini pia vile vile ikiwezekana soma sana vitabu. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Haya ndio yanayojili nayo sasa hivi dada yetu Ruby. Kwenye Instagram yake anatumia I am Ruby Africa, lakini sisi pia Instagram na Facebook tunatumia Global Publishers. Mimi natumia wako Mswazi, inakuwa fresh ukidrop comment yako, mambo mengi yanakaa poa. Endelea kuenjoy katika ulimwengu wa kidigitali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.